Oh yes, mambo vipi my beautiful people wa Dream TV, karibu kwenye EEE Trending, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Manoni, niko hapa kwa ajili ya kuendelea kushare na wewe madini kibao, madini kibwena ya entertainment updates hapa hapa Dream TV kwa siku hii hapa ya leo. By the way, tutakuwa tunaikumbuka issue ya Mwijaku na Diamond Platnumz eh? Na kwenye launching ya Wasafi Festival mwaka 2024 bana, Diamond kuna maneno ambayo aliyazungumza kuhusiana na ndoto zake za kuja kuwa tajiri namba moja duniani, na hili jambo akasema kwamba linawezekana kutokana na mikakati ambayo anayo. Sasa baada ya hapo reaction ikawa kubwa sana kwa baadhi ya watu, lakini wengine walimpongeza kwenye kile ambacho alikuwa akikizungumza pale kwenye launching ya Wasafi Festival kwa mwaka huu hapa 2024. Lakini kwa upande wa DC wa Insta, ni moja kati ya wanaharakati ama pia moja kati ya watangazaji ambao wamekuwa wakitofautiana na Diamond Platnumz hasa pale kwenye maamuzi yake ambayo amekuwa akiyatoa. Lakini DC wa Insta Mwijaku alienda mbali zaidi na kusema ya kwamba kuwa tajiri namba moja duniani of course kwa Diamond Platnumz haiwezekani. Sasa kwenye maneno yake pia alimuhusisha Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei by the way ameweza kuchukulia tofauti kile ambacho Mwijaku aliweza kizungumza kupitia Instagram account yake. Sasa nini ambacho kinaendelea kwa sasa? Vunja Bei kampa onyo kali Mwijaku, na of course onyo hilo tutakuja kulicheki hapo baadaye, lakini kwa sasa naomba nikurejeshe kwenye post ambayo alishare Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwijaku aliandika hivi kwenye akaunti yake ya Instagram. Kupitia akaunti yake ya Instagram aliandika, ila Mwambino eti ndoto yake kubwa kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapo alipo hata asilimia 40 wa utajiri wa Vunja Bei hajaufikia, hujaufikia. Umeona bana, alafu unaitaka namba moja dunia. Huyo ni Mwijaku by the way, hakuishia hapo, umeona, akaendelea kwa kuandika ya kwamba jifunze kwa Vunja kwanza, miliki nyumba na mali kwa jina lako. Umeona bana, kama Vunja Bei ndio uwaze huo utajiri, acha huo utoto pumbavu. Akamaliza hivyo. Sasa huyu ni Mwijaku ambaye aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Reaction ya Diamond ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu alimind na akasema kwamba hata umuite sijui tajiri yako na vitu kama hivi hapo. Alizungumza vingi by the way Diamond kupitia post yake ambayo alishare kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini mbali zaidi leo Vunja Bei pia ameweza kufunguka kwa upande wake namna gani ambavyo alilichukulia hilo jambo, na Vunja Bei ameongea nini ama amezungumza nini kuhusiana na hili. Bana Vunja Bei bana kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika caption hii hapa ambayo naisoma right now kupitia Dream TV. Vunja Bei ameandika hivi na nukuu, ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike point mziheshimu brand za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Anasema kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii, na kaendelea kwa kuandika hivi, nimeshakuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka, ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma. Umeona bana, mara moja na kuomba koma mara moja, kunitaja au kutaja kampuni yetu Vunja Bei kwenye mambo yako. Sasa huyu ni Fred Vunja Bei ambaye yeye pia alionekana kukerwa kutokana na maneno ambayo yanaonyesha kuvuka mipaka kwenye yale matani ambayo amekuwa akiyafanya Mwijaku huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini haya yote yanakuja kufuatia post yake ambayo nilisoma mara ya kwanza kupitia Dream TV kwa siku hii hapa ya leo. Sasa of course wanasema ulimi uliponza kichwa ama kichwa kiliponza ulimi. Mwijaku amekuwa ni mmoja kati ya mainfluencer ama watangazaji wa radio station ambaye amekuwa na matani matani sana na baadhi ya watu ambao amekuwa akifanya nao matani na vitu kama hivi hapo. Sasa kwa Diamond Platnumz alikuwa anamfanyia utani ama alikuwa yuko serious, lakini kwa mujibu wa posti ambavyo jinsi ilivyokuwa ameiweka kwenye akaunti yake Instagram is like yupo serious kwenye kile ambacho alikuwa akikitania ama kile ambacho alikuwa akikizungumza. That's why reaction ya Diamond ilikuwa ni negative, so positive, lakini Vunja Bei pia the same. Na Vunja Bei pengine huenda reaction yake imekuja baada ya Diamond Platnumz kuweza kureply kile ambacho Mwijaku aliweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hapa inaonekana kama Vunja Bei ndio alimtuma Mwijaku ama anamtuma Mwijaku aweze kufanya haya yote, lakini Vunja Bei ame confirm hiyo na kusema ya kwamba hahitaji aweze kumtaja ama kumzungumzia kwenye maneno yake yote yale ambayo amekuwa akiyazungumza, na akatoa onyo akasema ya kwamba nishawahi kufungulia mashtaka lakini ukatuma watu na at the end of the day tukawa tumemaliza. Sasa na kuonya mara moja, na kuonya mara ya mwisho, koma mara ya mwisho na vitu kama hivi hapo. Wewe una maoni gani kuhusiana na haya ambayo anayafanya Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii? Mimi naitwa Manoni, reporter wa E Entertainment News hapa Dream TV. Tutakutana baadaye kwa ajili ya kuendelea kushare mambo kadha wa kadha kwenye industry ya 255. Mimi naitwa Manoni, bye bye.